Ni tumaini langu kwamba ubuheri wa afya, mtazamaji wangu wa Bongo Plus TV. Karibu sana, mimi naitwa Lil CK, hii hapa ni Bongo Plus TV, sehemu pekee kabisa ambayo hujakosea kuweza kubonyeza play kwenye video yako hapo. Sasa jukumu letu sisi ni kuletea burudani ambazo kila kukicha unatakiwa uweze kuzipata, lakini pia uweze kuona matukio tofauti tofauti ambayo yanatokea ndani pamoja na nje ya nchi ya Tanzania. Na nimekuwa nikikuletea matukio mengi sana ya kufurahisha, lakini pia kukuelimisha wewe kama mtazamaji wangu. Kwa hiyo kama huja subscribe hapo, ungana na mimi kwa kusubscribe ili wa kwanza kupata habari, burudani na matukio kila kukicha. Sasa leo nimekuletea story hii ambayo imekuwa ikitrend sana, na nikasema pia nikusogezee wewe uweze kujifunza kitu kwenye hili hapa. Hii ni video ambayo inamuonyesha mwanadamu mmoja ambaye amemnyoshea pistol ama bastola kiumbe ama mnyama aina ya puma. Kiswahili tungemuita hivyo, lakini pia kwa lugha ya Kiingereza wanamuita mountain lion. Sasa huyu jamaa anaitwa Jared. Huyu ni mwindaji kutokea nchini Marekani na ni mwindaji maarufu sana kwa sababu amefanya hiyo kazi kwa muda mrefu na ana uzoefu mkubwa. Huyu jamaa ukiachana tu kazi yake ya uwindaji, amekuwa pia na baadhi ya sehemu ambazo ama tunasema maeneo ambayo ameyafanya kama vile vichaka ambayo wanyama wakisogea katika maeneo hayo yeye anakuwa na wawinda. Kwa hiyo ni moja kati ya watu mnaona kabisa ana experience ya kufanya hizi kazi. Sasa bwana Jared katika moja ya mawindo yake alikuwa amepanga kwenda kuwinda wanyama ambao wanafahamika kwa jina la ELK, wanawaita hivyo kwa sababu hawa ni wale wanyama ambao wanakuwa na mapembe ambayo yanaonekana kama yana matawi juu yake. Alikuwa na mpango wa kwenda kuwawinda hao wanyama na alisogea sehemu ambayo yeye alichagua kwenda kuwinda wanyama hao. Sasa kwa bahati mbaya aliweza kukutana na tukio hili ambalo unaliona kwenye video. Hiyo sio video ya kueditiwa ama sio movie. Hiyo ni real life. Huyu bwana alikuwa anatafuta hao wanyama, lakini kwa bahati mbaya aliweza kumuona huyu mountain lion ambaye kwa Waswahili nadhani tunamfahamu zaidi kwa jina la puma. Sasa unaambiwa huyu jamaa akashangaa baada ya kumuona mnyama huyo ni kama vile amemind hivi ama amemtamani, na alikuwa anataka kummaliza ama kumrarua. Nadhani huyu mnyama mtakuwa mmemuona kwenye baadhi ya brand za nguo za Puma. Amewekwa kama chapa logo pale, akionekana kama ameruka. Sasa ile kuruka inamaanisha kwamba huyu mnyama ana spidi ya hatari sana, sio kumchezea kabisa. Yani ni tofauti na wanyama wengine, ukiachana na chui ama simba, yeye anakimbia sana na anasifika kwa sifa hiyo. Sasa baada ya bwana Jared kumuona huyu mnyama, akaona hapa sipo sehemu sahihi kabisa ama sipo sehemu salama kabisa. Akaamua kuweza kunyofoa bastola yake ambayo alikuwa nayo kwenye kiuno, na katika maelezo yake anasema kwamba nilimuona mnyama huyo akiwa ana hamu sana na mimi, kwa hiyo nikaona sio mbaya nikijihami. Kumbuka kwamba kwa nchi ya wenzetu kumjeruhi mnyama ni kosa la jinai, lakini sio tu nchi za wenzetu, hata nchi ya Tanzania kuna baadhi ya wanyama ambao ni wanyama pori, kuwajeruhi ama kuwaua ni kosa kisheria. Umeona? Kwa hiyo bwana Jared, kitu cha kufurahisha ama interested story kuhusiana na hii video ni kwamba yeye mpango wake kunyofoa bastola sio kwamba alikuwa anataka amshambulie ama amuue mnyama huyo, bali alikuwa anataka kumtishia ili aweze kukimbia. Sasa Waswahili nadhani tutakuwa hatuelewani hapa. Yaani unaona kabisa mnyama huyo hapa mkali ambaye yeye ana mpango wa kukuua, lakini wewe una mpango wa kumfukuza tu. Nadhani kibongobongo watu wasingekubaliana hili swala. Kwa hiyo ukitazama kwenye video hapo nitakuachia pia uweze kuona kwa uzuri kabisa. Bwana Jared alichokuwa anafanya ni anapiga bunduki ama anapiga hiyo bastola pembeni. Risasi haimpati huyo mnyama, inapata ardhi kwa ajili tu ya kumtishia. Na ukimwangalia alikuwa kidogo ana uoga, lakini inabidi avae ile hali ya uwindaji, akiwa na moyo kabisa wa kusema kwamba huyu mnyama anishambulii siku ya leo. Na baada ya kupiga baadhi ya risasi hapo, unaona mnyama huyu alidhoofika na kuona hii sio sehemu salama kwangu, akaamua zake. Sasa baada ya kushare hii video, bwana Jared alisema kwamba alihisi hiyo ndo siku yake ya mwisho, kwa sababu yeye na hizo risasi ambazo alikuwa anazipiga labda zisingemsaidia kama alikuwa hana range vizuri ya kumpata sehemu ambayo mnyama huyu ingeweza kumfanya afariki hapo hapo, ingekuwa ni hatari kwake. Afu ukilinganisha pia mnyama huyu ana spidi ya hatari. Kwa hiyo ilikuwa ni tukio moja ambalo lilikuwa ni hatari sana, kwa sababu mnyama huyu angeweza kumfanya kitu chochote mwindaji huyo hapa. Sasa kwenye baadhi ya comments baada ya kushushiwa hii video, watu wakawa wanajiuliza kwamba wewe katika tukio hili la hatari unamwachaje mnyama kama huyo hapo, eti kwa kusema kwamba unaiogopa serikali? Kwa sababu hapo either mnyama afe ama wewe ufe. Sasa nadhani binadamu yeyote asingekubaliana na yeye kuweza kufariki, angetaka mnyama yeye aweze kumuangusha. Dondosha comment yako kwenye tukio kama hili hapa. Wewe ungemwacha mnyama aendelee kusurvive, wewe uokoe maisha yako, I mean wewe upoteze maisha yako, ama wewe uweze kumuua mnyama ili wewe uendelee kuishi? Dondosha comment yako hapa. Lakini tukio la ukweli kabisa ambalo limetokea huko nchini Marekani, na mwindaji huyo aliweza kushare kupitia peji zake za mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Lil CK. Dondosha comment yako hapo, niambie pia tukio gani ambalo lishakukuta wewe kwa mnyama yote, baada ya kumuona ukaona oho, leo ni kufa na kupona. Dondosha comment yako hapo. As I told you, mimi naitwa Lil CK. Hii hapa ni Bongo Plus TV, sehemu pekee ambayo nakuletea burudani, habari, lakini pia matukio kama haya hapa. Ungana na mimi kila siku ili uweze kupata habari na burudani. Thank you for your time.
Get back.